Hapa tulichonacho kwa sasa ni kwamba tunatoa mafunzo kwa watumishi wa vituo vyetu vinavyotoa huduma za afya katika halmashauri yetu, na hii ni kwa ajili hasa ya kuweza kuwapa ABC katika swala zima ambalo tunaenda kulifanya ambalo ni kutoa chanjo ya surua ambalo litafanyika, ni kampeni ambayo itafanyika tarehe 15 hadi 18. Lengo kubwa la kutoa chanjo hii ni kwamba ni kutaka kuwakinga watoto na hasa wale wenye umri kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59, ikiwa ni maana kwamba miezi hiyo 9 mpaka mtoto mwenye miaka 4 na miezi 11. Tumeona kwamba watoto hawa ndio wako kwenye uwezekano mkubwa wa kuweza kupata surua, na ukizingatia kwamba kuna sehemu za jirani ambapo zimeweza kutokea hii mlipuko. Kwa hivyo tunaona kwamba njia nzuri ni kuweza kuwachanja watoto wetu ili kwamba kuweza kuepuka mlipuko wa ugonjwa huu. Tunajua kabisa kwamba ugonjwa huu mwisho wa siku una madhara makubwa kwa watoto kwa sababu unaweza kuwapelekea hata vifo vya watoto. Kwa hivyo, kwa sababu ni ugonjwa ambao unazuilika kwa njia ya chanjo, basi njia bora ambayo inaonekana ni kuweza kutumia chanjo hii ili kuweza kuwakinga watoto ili wasiweze kupata ugonjwa huu. Kwa sasa kama vile ambavyo nimekwisha kusema kwamba zoezi hili kwa hapa kwetu halmashauri ya wilaya ya Tarime ni kwamba sisi kama watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime ni kwamba tutatoa chanjo hii ndani ya halmashauri yetu tu, ndani ya halmashauri yetu ya Tarime. Wenzetu wa mjini nao watakuwa wanatoa kwenye halmashauri zao na kadhalika na kadhalika. Na pia lazima tufahamu tu kwamba serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa makini sana kuweza kuhakikisha kwamba afya ya Mtanzania inaangaliwa kwa kiasi kikubwa.
Naitwa Consolata Mtatiro, ni mtoa huduma katika hospitali hii ya Tarime ABC Hospital. Katika mafunzo haya tumejifunza umuhimu wa chanjo hii ya surua rubela. Walengwa wa hii kampeni watakuwa ni watoto wa miezi 9 hadi miezi 59, ina maana chini ya miaka 5. Tumeona umuhimu wa hii chanjo ni kuwakinga watoto wasipate ugonjwa huu wa surua rubela na pia kutokuambukiza wengine ambao tayari walikuwa hawajapata hii chanjo. Tunashukuru sana hii kampeni, maana serikali imeliona hili kwa hili janga. Kwa hivyo ni vizuri watoto watakapopata hii chanjo itatusaidia sana.
Kwa jina naitwa Bwana Agustino Nyambigo Gabrieli, natoka katika kituo cha afya Nyangoto. Mimi ni mtoa huduma mchanjiaji. Nitoe wito katika chanjo hii inayoendelea ya surua na rubela kwa Tanzania wote. Zaidi chanjo inalenga watoto kuanzia umri wa miezi 9 mpaka 59. Lakini zaidi chanjo lina umuhimu zaidi kwa watoto wenye umri huo, ikiwa ni kuimarisha kinga dhidi ya rubela pamoja na surua. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote kwa ujumla, na vile vile nichukue nafasi hii kushukuru serikali kwa kuona hili umuhimu wake, ili Watanzania wote waweze kupata huduma hii ya chanjo katika kampeni hii.
Kwa majina naitwa Nurdin Ali Twaha, ni mtoa huduma kutoka zahanati ya Kinyange, kata ya Matongo. Tumekuja hapa kwenye mafunzo ya kampeni ya surua na rubela ambayo inatarajia kuanza tarehe 15 hadi tarehe 18. Walengwa wa chanjo hii ni watoto ambao ni kuanzia miezi 9 hadi miezi 59.
Tunashukuru serikali kwa kuliona hili kwa kuweza kutoa chanjo hii, kwani chanjo hii ina umuhimu kwa watoto kwa ajili ya kuzidi kuongezea kinga ya mwili. Lakini pia tunaomba jamii ambazo zimetuzunguka na Tanzania nzima kuwa wajitokeze na kuwapeleka watoto katika sehemu husika za kuweza kutolea chanjo hiyo, kwani chanjo hii ni salama na chanjo hii itatolewa na wataalamu wa afya ambao wamepewa mafunzo.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.